إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 7 Rajab kwa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawa na tarehe 2 mwezi wa pili mwaka tulionao 2024, tukiwa kwenye kivuli cha khutba yetu UMRI HAUPOTEZWI. UMRI HAUPOTEZWI. Hakuna hata mmoja kati yetu sisi Waislamu anajua alipotoka. Sisi tukishtuka tuko kwenye dunia. Hata ukiulizwa kabla ya kuja ulikuwa wapi, hakuna mwenye taarifa ya kabla kuja hapa kuwa alikuwa wapi. Tumepewa taarifa tu na Qur'ani tukufu kuwa hatukuweko, tulikuwa wapi hakuna anayejua. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, huwezi kujieleza ulipotoka, hakuna anayejua. Tukishtuka tuko hapa. Ndio hivyo hivyo, hatujui. Tukishtuka tutakuwa tumejilaza makaburini, tumelazwa makaburini, wamelazwa, wanalazwa, watalazwa. Tukishtuka sisi, fahamu zetu tutazipata tuko makaburini. Hili liko kwa dalili zilizothubutu. Fahamu yako wewe utajikuta uko kaburini. Hivyo hivyo tukishtuka sisi tutakuwa twatoka makaburini bila kujielewa, bila kumfahamu mwenzako, kila mmoja amkimbia mwenzake kwa mujibu wa aya tukufu. Tuendapi? Wanufikha fi ssuri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, pindi itakapopigwa baragumu kitahamaka, watu wanatoka makaburini, ila rabbihim, waelekea kwa Mola wao mlezi, wakimbilia kwa Mola wao mlezi. Hali itakuwa namna hiyo tukishtuka kama Qur'ani inavyosema, wabarazu lillahi alwahidi alqahar, mara watu wote wamebarizi, wamedhihiri Mbele ya Mwenyezi Mungu Alwahidul Qahhar lifasli alkhitab. Wa ba'da dhalika in kunta tastahiqu aljanna falaka aljanna wa in kunta tastahiqu an-nar falaka an-nar in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Hii ni dalili ya kuwa hatukujijua tulipotoka, na i'tirafu hii iko kutupa sisi picture kuwa umri kweli hauchezewi. Sifai kuchezea umri wangu na hufai kuchezea umri wako. Tutukue picha kidogo ya Qur'ani tukufu. Wale makafiri baada ya kuhesabiwa wachafanya i'tirafu, i'tirafu watakaoifanya kukubali ni dalili ya kuwa umri waliupoteza. Pale waliposema Rabbana amattana thnataini wa ahyaytana thnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khuruji min sabil, kumwambia Mwenyezi Mungu, Mola wetu mlezi, ulotufisha mara mbili na kutuhuisha mara mbili, tumekubali madhambi yetu, twaweza kupata barabara ya kurudi kutadaraki mambo. Pahala pa kutolea dalili. Kwanza, hawakujijua walipotoka. Ilikuwa ni vile vile yale mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husema kule kukosekana kwako ndiyo asili yako ya kifo, kwa kuwa asili yako mkufa, asili yako si uhai, kwa sababu kabla ya hapo hukuweko, kisha ukaletwa kutoka kwenye kukosekana. Kule kupatikana kwako huwezi kujieleza, la utaulizwa ulikuwa wapi, ukasema nilikuwa kadhaa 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 kadhaa, abadan. Kisha ukafa kifo hiki cha asili, kisha ukahuishwa kwa kutoka kwenye makaburi. Ni kweli tukathibitishiwa mauti ya aina mbili na uhai wa aina mbili. Kusema tumekubali madhambi yetu, twaweza kupata barabara ya kurudi, ina maana wamekubali ni wakati waliopoteza. Wakati ukiupoteza ni umri kuupoteza, ni umri kupungua, kwa mujibu wa vitabu vinavyosema. Kwa hivyo watakiwa umri wako usiupoteze. Nani aliyetuambia kuwa hufai kupoteza umri wako? Aliyetuambia kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi katika Qur'ani tukufu itatupa picha ya kuamini sisi ya kuwa haifai mtu kupoteza umri wake na kwamba kuwa umri haupotezwi? Isma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwa njia ya amri, hikusema fastabiqul khairat. Sikiliza sana pale ambapo tunachukua dalili. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Kushindana katika mambo ya kheri, lau utaondoa la kushindana, ukaondoa la kheri, ukata shindaneni. Hili la kushindana la haraka ya mtu kufanya, ndio mashindano. Hakuna mashindano ya utaratibu. Mashindano ya utaratibu ni mashindano ya kupoteza wakati, na kwenye mashindano mtu hafai kupoteza wakati. Hili la kubalika kiakili na la kubalika kidalili. Haya aliposema fastabiqul khairat, ni kwa kuwa ni mbio na haraka za mashindano. Hapana kitu kinachoitwa kupoteza wakati, kwa sababu bila ya haraka wakati utapotea kiakili, mbali ya kuwa hiyo ni dalili moja. Mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema falyatanafasil mutanafisun, Washindane venye kushindana. Hakuna mashindano ya utaratibu kiakili, ndugu zangu katika imani. Lazima usipoteze wakati katika mashindano. Ukipoteza wakati katika mashindano, natija huwa kushindwa, natija huwa kufeli. Na jambo lipeleke ikubali akili yako. Ikikubali akili yako, wallahi huwa ni wepesi. Nakala ya Qur'ani ikikuletea kuwa nyenyekevu, kwa sababu lile jambo kiakili la kubalika. Tatu, Mwenyezi Mungu kusema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, maana yake fanyeni haraka kufuatia maghfira yatokao kwa Mola wenu mlezi. Amri ni wasari'u. Huwezi kusema sifanyi haraka kutafuta maghfira ya Allah. Kwa nini? Ukitofanya haraka kama atakavyo Mwenyezi Mungu, utachelewa kutaka maghfira. Ukichelewa kutaka maghfira, wakati utakupita. Wakati ukikupita ni umri utapungua, na hujui wakati wowote unaweza kushambuliwa na kifo na wakati ukawa umekupotea. UMRI haupotezwi. La kubalika hili kiakili, la kubalika hili kiakili. Angalieni ndugu zangu katika imani, huwezi kama ni askari wewe ukipewa order quick march, twaona ikitoka amri quick march, huwa watu ni kutembea mwendo wa kasi. Ina maana kushindana pia kwataka watu washindane kwa kasi. Kufuatia maghfira ya Mola wetu lazima tuyafuatie kwa kasi. Tukichelewa chelewa tutapoteza wakati, na tukipoteza wakati umri umetupita. Na hapa guarantee nasema wewe ulivyokuwa sivyo ulivyo, mimi nilivyokuwa sivyo nilivyo, na sote tulivyokuwa sivyo tulivyo. Kwa hivyo pana kipindi kimetupita tena ambacho ni kipindi kirefu kuliko kipindi tulichokibakisha ambacho ni kipindi kifupi sana. Kwa hivyo umri wa mtu haufai kupotezwa. Ndugu zangu katika imani, tukisema umri wa mtu haufai kupotezwa, wewe kwenye uhai wako intabih, sisi kwenye uhai wetu pana ngome tatu ambazo hutufanya sisi tuko katika uhai. Mfano, twapata uhai wa safari ya maisha yetu kupitia kula kwetu, kupitia kunywa kwetu, kupitia pumzi zetu. Hivi ni vitu vitatu muhimu. Kula, dalili kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kusema huntosha Muislamu vijichonge vya kusimamisha mgongo wake. Vichonge chakula. Kwa hivyo migongo yetu huisimamisha kwa ruzuku tunazopewa na Mungu za halali. Moja. Mbili, twasimama kwa ngome za maji kunywa kwetu. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Ukikosa maji huwa ni balaa. Kisha uhai wetu twaenda kwa pumzi zetu. Je, ili umri uwe haupotezwi, twajua sisi umuhimu wa vitu vitatu hivi? Vitu vitatu hivi, angalia, vikikoma vimekoma, ndio ukawa hufai wewe kupoteza wakati katika safari ya maisha yako. Waislamu watukufu, huja kikakoma chakula kisipite kitu kwenye tumbo chako kabisa. Lakini angalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pumzi zako zikabaki Na maji ukipewa ukaweza kunywa au kinywishwa yapita, ila chakula kikawa hakiwezi kupita. Huu mwanadamu ni dhaifu, lakini bonge la jauri. Ni dhaifu kweli kweli, lakini ni mjeuri kweli kweli. Angalia, chakula hakipiti, maji yanapita, pumzi unapuliza. Yatupa hikma gani? Yatupa ya kwamba kipimo chako cha chakula kimekwisha. Si uadilifu sasa kile chakula kupita. Huja maji yakakoma, ukinywishwa kijiko kimoja ikawa unayatoa, hakipiti. Mwanadamu dhaifu, lakini ukawa vuta pumzi na pengine chakula kikawa yote yanakuwa. Sasa kitamalizika chakula, huli hata kama kwa miaka, lakini wanywa, wavuta pumzi, kufa hufi. Moja, maji yaweza kuziwiwa ukawa hakipiti hata kijiko, na ukawa hufi na maji hunywi, zikabaki pumzi. Pumzi zikikoma, si uadilifu zikipanda kushuka, wala si uadilifu zikishuka kupanda. Na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu kwenye yote. Ikiwa amekuandikia utaishia kwa kupanda pumzi kwenye sakarati yako, zikipanda zimepanda, maasalam. Ikiwa kumeandikwa itoke nafsi yako kwa kushuka pumzi, zitapanda, zikishuka zimeshuka, kupanda haziwezi tena. Tukiafikiria haya kututosa kuwa kwetu sisi ni darasa ya kuwa mwanadamu hafai katika maisha yake kuupoteza umri wake, na kuupoteza umri wako ni kupoteza wakati wako. Jiulize, wapoteza wakati? Ukipoteza wakati ndio waupunguza umri wako, kwa sababu wakati ukipita hauwezi kurudi tena. Na Waislamu kwenye wakati tulionao ni percentage kubwa sana wanapoteza nyakati sana, kama kwamba kitu kinachoitwa kifo hamna kwao. Lakini waambiwa usipoteze maisha yako. Siku tatu hizi tuziwekeni dirani pia ya mtu asiupoteze umri wake. Mfano, siku tatu hizi ipi na ipi na ipi? Kuna jana, kuna leo, kuna kesho. Jana imepita, kurudi hairudi tena. Leo ndiyo tulionayo, haidumu nasi. Kesho ni siku ambayo hatuijui, hakuna anayejua kesho ataweko kwenye mgongo wa ardhi ama ataweko kwenye tumbo la kaburi, hakuna anayejua. Sasa jana imepita, hata tukitaka kuirudisha hairudi, imepita na yake. Leo ndio tulionao, haidumu, itaisha. Kesho hatuwezi kujihukumia nayo, maana unaweza ukapambazukiwa huko kwenye ardhi hii, uko chini ya ardhi hii. Iko nafasi ya mtu kupoteza umri wake kwa mambo yasiyokuwa na maana? Hakuna wakati wa mtu kupoteza umri wake kwa mambo ambayo si wa kuijenga, ndugu zanguni, akhira yake. Ndugu zangu katika imani, umri haupotezwi. Jiulize hivi sasa wewe, hata mimi, na nikizungumza ni jumla, mimi niko pia, usiseme kwamba kwa pengine nazungumza mimi niko kando. Hapana, nazungumza kwa niaba yenu sote tuko. Kila mmoja ajiulize swali, kweli wewe umefunga Ramadhani ngapi? Kisema kweli umefunga Ramadhani ngapi, ni kwa kuwa Toka ile siku ambayo unaijua kwenye dayari yako ya kwamba ndiyo siku niliyobalighi, ndiyo siku ambayo sasa taklifatu sharia zanipasa mimi, nahitajika kuswali kama mimi kuswali nilipe kwa kuswali. Ulianza lini? Nina hakika illa man waffaqahu Allah, wengi wetu, sisemi wote, walianza ukibalighi, taklifi zimeanza. Lakini suala, uliposalim amri, nataka kufanya maamrisho na kukoma na makatazo, baada ya kubalighi kwako kwa miaka mingapi? Hizi tukiambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kwa hisabu hizi ina maana waweza ukabalighi ukianza kuingia msikitini mwaka wa 30 ama mwaka wa 40 ama 50. Hili la kubalika. Kwa hivyo kutoka kubalighi kwako, faili zako ziko chonjo kwa kila unalolifanya na kwa kila unalokomeka kulifanya. Sasa suali, ulianza kuingia katika as-sirata al-mustaqim una miaka mingapi? Pengine una miaka 50, pengine 50 na ehe. Kipindi ulichokila wewe huko katika utekelezaji na kipindi kilichobaki ni kipi kirefu? Huko ndiko mtu kujihesabu kabla ya yaumul qiyama kuhesabiwa. Sasa ukiachia jirani, no, kipindi kilichobaki ni kifupi, na ni kweli kipindi cha kila mtu kilichobaki ni kifupi. Je, niliyoyatenda yamekava miaka ambayo bado nilikuwa sijatenda mimi, na faili latakiwa niandikwe mema ama niandikiwe maovu? Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Lakini hisabu hizo sisi hatunazo, ndugu zangu katika imani, na sio kwamba kuwa haiwezekani kwenye kuingia dirani kwa miaka 60 urikava waweza. Huu Mungu ni rahimu kushinda warahimu, na kutulipa kwake Mungu kwa urahimu wake tu, si kwa kuwa sisi twastahiki kulipwa kwa matendo tunayotenda. Matendo tuyatendao kidogo no, lakini malipo tuyapatao ni makubwa sana. Ndipo ukaambiwa umri haufai kupotezwa. Waweza wewe ukarikava, ndugu zangu katika imani, kwa madakika, maadamu roho haijafika katika hulqum, kwenye hulqum, billahi alaykum, na ukawa minal muqarrabin. Lakini hayo kwa mtu mwenye hisabu, si kwa mtu wa kupoteza nyakati na umri ukawa unapungua, lakini akawa hajali. Je, umri haufai kupotezwa? Tuna picha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hayo. Hebu sasa tusome aliyotuambia Mtume, iwe ndio hatima ya khutba yetu. Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi asema, ghanimika kwa matano kabla ya matano. Kwanza tu hili la kusema ghanimika kwa matano kabla ya matano, kwa maana faidika kwa mambo matano kabla ya mambo matano. Ina maana ale mambo matano ambayo ni ya wewe ufaidike, usivamiwe na mambo matano, ni kwa kuwa wewe usiupoteze umri wako, ujitahidi kwa hayo mambo matano yasikupite. Mtume maneno yake alikuwa ni maneno ya mafunzo ya kuja dunia. Hebu tuende moja moja. Akasema, shababaka qabla haramika, ubarobaro wako kabla ya uzee wako. Wallahi, wakati ukiupoteza kwenye ubarobaro, utakwenda kwenye uzee, wataka kufanya ya kipindi cha ubarobaro, lakini haiwezekani tena. Ushalikosa hili kwa sababu umri uliuchezea wakati kwa kupita. Wallahi billahi. Safi hapo. Angalia, kuswali mwenyewe hakulingani na kuswalishwa. Si kuswalishwa imamu ukamwandama, ukaswalishwa ikawa watu wamekushikiza shikiza.
Kwenda hija mwenyewe hakuwi sawa na kuhijiwa. Nielewe sana, hizo ndizo hisabu. Kwenda hija mwenyewe, pambana na vikumbo, hai si sawa na kuhijishwa umetiwa kwenye kigari. Kutawadha mwenyewe si sawa na kutawadhishwa. Hata kule haji, wallahi tumeghafilika sote, na sote ni wanadamu, twafaa tuwe tadaburi. Hata zile vijiwe 21 21 unapoenda kuhiji, kwenda kupiga katika zile jamarati, wallahi kupiga mwenyewe raha kuliko kupigia. Na wako ambao huchukuliwa wakaenda wakarushiwa, lakini siku zote la kufanya mwenyewe hakuwi sawa na kufanyiwa namna itakavyokuwa. Ndugu zanguni katika imani, la kuswali kwa kusimama si sawa na kuswali kwa kuketi. Ukisema mbona lakini twalipa sawa sawa, aate hao nda Mungu, mimi nao hatujui. Mungu mwenyewe ni rahimu, asikunyime kuswali kwako kwa kuketi, akakupa thawabu kwa udhuru aliyokukubalia. Ndiyo sawa ya kuwa wallahi kula Ramadhani kisha kulipa haki si sawa na aliyefunga Ramadhani siku zote, japokuwa udhuru wako umekubaliwa na kule kulipa kwako kumekubaliwa, pengine upewe thawabu sawa sawa, lakini mambo tofauti. Kwa hivyo wahiwaweza kabla hujaweza. Wallahi mimi nimemshuhudia mzee mmoja, Mungu amrehemu, sina haja kumtaja jina lake, alikuwa ni khamsu salawat, tena jamaatan, ndugu zangu katika imani, mzee sana, hakuata swala katika maisha yake. Wallahi akapata huu ugonjwa huu wa kupooza, basi ikawa kushikizwa shikizwa, akiwekwa kwenye kiti pale. Hiyo ni barabara kubwa ambayo sisi huwa tukipita tukaenda kwenye swala, basi watu hupita waje nyuma, yualia kweli kweli, yualia. Akiulizwa mbona kila watu wakenda msikitini wakirudi wakipita pale, akaambia wallahi nasikitika, nilikuwa wakipita hapa hunikuta mimi msikitini. Sasa umeona, aililia afia na afia hamna tena, la mtume halianguki. Shababaka kabla haramika. Mbili, wasihataka kabla sakamika, afya yako kabla ugonjwa wako. Ugonjwa kwa mwanadamu msumu, hakuna alokuwa na mgonjwa akawa ana raha, ndugu zanguni, ni upungufu kwa mwanadamu. Sasa pale una swiha, itumie ile swiha yako katika kumridhi Mwenyezi Mungu. Huja ukakosa afia, watamani kutenda yatendwayo na wenye afia, lakini too late, umri umeuchezea pengine, na wakati ukawa umeku. Tayib. Tatu, waghinaka kabla faqrika, utajiri wako kabla ya ufukara wako. Pale Mwenyezi Mungu amekupa wasaa, utumie ule wasaa watu wako kwa kuwapa wengine wasaa kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoridhika kwa hivyo. Lakini utakuja wakati ulimwengu ni huu, tanqalibu ala ahliha, hugeuka ulimwengu kwa wenyewe. Alokuwa tajiri jana mfukara leo, alokuwa na afya jana ni mgonjwa leo, alokuwa na nguvu jana ni dhaifu leo. Hii dunia hugeuka kwa watu wake, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo pale wakati ndivyo ulivyofanya yatakiwavyo. Ukenda pahala ambapo sivyo, sasa kulingamana na umri wako tayari umetenda, lakini sasa nkutenda kulingamana na hali zilivyo. Tatu, wa faraghaka kabla shughlika, na nafasi yako kabla ya shughuli zako. Shughuli nyingi, shughuli nyingi. Kuna watu huja kukutana Ijumaa tu hapa, wakisalimiana sema, bwana, hakuna kulaumiana shekhe, kila mmoja chakari, hakuna kulaumiana. Na maana gani? Mashughuli tele kitwa. Sasa pale wakati una nafasi, itumie ile nafasi kabla ya shughuli ya kukukosesha yatakiwa kufanya. La tano, wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Bado tuko hai twazungumza, bado tuna nafasi tumepewa na Mungu.
Na siku zote kutukua hekima, ukiliona jeneza msikitini uenda kuzikwa, wewe sema alhamdulillahi ala ni'mati alhayati, namshukuru Mungu kwa neema ya uhai. Huyu yuenda yake yameisha, maadamu mimi nimehudhuria mazishi, bado mimi Mungu amenipa nafasi. Ile nafasi watakiwa utumie. Ndiyo maudhui yetu tukafanya, umri hauchezewi. Je, mimi ninayezungumza na uchezea umri wangu? Najijua mwenyewe. Wewe unaonisikiliza wauchezea umri wako, wajijua mwenyewe. Ili kurekebisha yote hayo, Ramadhani imetukabili na huku kulikuwa kuna swala. Umefunga Ramadhani ngapi? Tunamaliza. Umefunga Ramadhani ngapi? Najijua. Wajijua toka ulazimike kufunga. Allahu akbar. Isal nafsak, isal nafsaka, ni Ramadhani gani iliyokubaliwa kwenye hizo Ramadhani zako zote? Ipi imekubaliwa? La nadri. Na kwa kuwa la nadri, lakini tuna matarajio, tunao matarajio. Lakini je, hakui umefanya ukaenda ukaambiwa hukufanya? Yapo hayo katika vitabu. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, iwadhihirikie wao kwa Mungu wasiyodhania. Nimeswali, Mungu kwambia hukuswali hata siku moja, na ulikuwa ukiswali siku zote, utastangaa. Hukufunga, hukuhiji, hukutoa zaka, mbona nimefanya na Mungu unaambia hukufanya? Hukufanya. Maadamu Mungu amekwambia hukufanya, ni kwa kuwa hukufanya itakiwavyo kufanywa, hukufanya atakavyo Mungu wako umfanyie. Shati tuwe makini sana. Umri umeisha na roho hazikushika pahala. Weka nia, niweke nia kwanza tufike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa kuna shika, mashallah, Ramadhani karibu, Ramadhani karibu. Hey, Ramadhani mbali, Ramadhani iko mbali. Unasema karibu, utaifika. Waweza ukafa ukasahuliwa. Tena naweza kukwambia tusirefishe maneno. Zamani zile zama ambazo sisi mara nyingi kusema wazee wetu walikuwa hivi, wazee wetu walikuwa hivi, hawakusoma. Napiga sana mfano huo mimi, lakini nitakwambia kitu kimoja tu. Mimi kwa ujana wangu na kuinukia kwangu, nilipofahamu kifo na maziko, nilikuwa nikiuona ule mji wangu wa Faza wa Rasini, akifa mtu subhanallah, sisi walokufa mwezi nzima ule kijiji kimya. Wallahi, na wazee, ukienda ukafungua redio utakusikiza taarifa utarukiwa kweli kweli. We wafungua redio nasi hawa ambao tuambia kwamba kwa hawakusoma mafumo, jeneza limetokea, wauona ule mji una taarifa ya kifo cha mji na pengine wanaambia ham maneno hubahatisha kwenye hii mimbar. Sibahatishi, kuna kuliliwa na mbingu na ardhi kwa mwema atokaye kwenye ardhi hii, na kuna mbingu ikawa haina lolote, ardhi haina lolote, bali mfuraha atoke na sisi tupate pumzi. Yako hayo katika maandiko, ndugu zangu katika imani. Lakini angalia hivi sasa, wallahi billahi, kifo kwingi hakina athari kwa wengi, sisemi kwa wote mkaniokota, hakina athari kwa wengi. Ndipo kukapatikana stori nyingi, na mwenzetu tuanzika watu kuzungumza na masimu, la yubaluna bidhalika. Baadhi wetu hawakufanya hivyo, isosema hawakusoma. Sisi tumesoma tukiangalia kufuli kufunguka bila ufunguo, lakini hamna lolote. Huu ndio ukweli. Lakini wale waliondoka na imani zao, wakaondoka na uchamungu wako, na mandhari yalionyesha kwamba kuwa wako watu duniani uchamungu Mungu awaruzuku hata kama kwa hakusoma. Tubadilisheni hali, Mungu atubadilishie yaliyomo kwetu sisi. Naweza mimi na wewe Ramadhani 10 nilizozifunga zikawa zimeenda na upepo. Ramadhani itakayokuja Mungu akinijalia uhai na uzima, nipambane nao kikweli, na ikave Ramadhani zote biidhnillahi tabaraka wa taala kabisa, hakuna kufishima. Wa innamal a'malu bil khawatim Na amali zote ni hatima. Maadamu twavuta pumzi, roho haijafika hapa, tusipotezeni wakati. Umri haupotezi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. As-salah.